E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.
Da, unanikubali mimi?
Yaani nakukubali kinyama. Yaani kutoka moyoni kwangu kusema kweli brother, mimi nakukubali.
Kweli mwanangu. Hebu ongea moyoni hapo.
Yaani nakukubali sana Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Hivi ni kweli pia kitani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo tuache, mwache uongo, shika hii mwanangu kanywe soda.
Bwana we. Mwache uongo. Bwana mwanangu amenipa bwana.
Baba, yaani nakukubali kinyama.
Da mwanangu shukrani.
Baridi mwanangu.
Oji mwanangu. Respect. Bwana kitaa kinamishe kibao. Abdi Shoes kutoka mjini Kariakoo Msimbazi pale unapata viatu OG. Jobag Classic Wear kutoka Sinza Mori. Mitupio mikali Kinyamwezi unapoa Mnyamwezi Mo Town Sanya, nembo ya mtaa Super 4G kutoka Airtel. Tuna enjoy maisha, niko na Dogo Janja, albamu yake ya Asante, Asante Mama ipo kwenye all digital platform. Kwa hiyo unaweza ukapakua afu enjoy mziki mzuri kutoka kwa Dogo Janja au vipi? Napiga story na wana.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Yo, Medio, hello, Captain Tundaman, wa TRP, mchukue dogo huyo, piga chorus
Tumchukue dogo.
Au sio?
kuachana, unajua, right?
Ndo maana tumemchukua, anajua kwamba dogo anajua, anajua, ndo maana tumemchukua, anajua kwamba dogo tumemchukua. Dogo Janja toka TRP, mtoto mwenye kipaji, au sio?
Mimi nataka sasa ufanyaje? Mimi nataka hapa anapoanza yeye kushusha hata kidogo, hebu tushushe mistari yake kidogo.
Au sio? Ah, mimi sipati fresh.
Ona.
Mimi naipata ambayo yuko sana na Godzilla.
Godzilla ile karoti ile anakunywa chai na karoti. Ah, hivi ni kweli?
Uhakika.
Wewe ushapiga karoti na chai?
Hapana, sijapiga. Mimi nimekula ugali kama ndo ugali afu mboga kiugali kiudogo kile.
Unakumbuka kipindi tunaenda shule, unakuta ugali umepikwa usiku afu asubuhi inabidi tunywe tule ugali na chai ndo tuende zetu skuli. Umepitia hiyo life jomba?
Yeah.
Nakwambia hivi, nazidi kupanda na kutana nazidi kupanda na
Ah! Sure baba. Sure.
Kwambia kibaka kakaba kaaba kaiba mkoba katika mkoba kakuta kizoba kakuta kizoba kakuta akiba uba.
Aya. Aya. Aya.
Ongera mama kwa kunizaa kidume, maisha yapo homo na nifanye niji, nitajitahidi kwenye mgongo niji, ndo sababu kanizaa mtoto swaga tojo niga don't cause that I warn you nigga, nimefanya
Kidume yanifanya nijitume, mkono nijikune, mimi mwanaume I told you nigga, don't cause that I warn you nigga, nimefanya mishemishe
Ah, yamshika.
mishemishe zangu tano na mimi siku moja nitalandista if I get money, yeah, ndipo enda kumcheki dadi na mami if I get money, yeah.
zangu town. When I get my money, yeah, ndipo tapokwenda home and mommy, if I get my money, ndipo tapokwenda home.
Jua lilipotoka ndo kawa nimezaliwa, wala sikuwa na nguo kazani nimezaliwa huko kwenye baridi kali, Arusha Tanzania, hakuna jua kali, hospitali Mount Meru ndipo nilikotoka.
Nikawa nimezaliwa, sikuwa nguo ukadhani nimefuliwa, nimezaliwa huko kwenye baridi kali, Arusha Tanzania hakuna jua kali, hospitali Mount Meru ndipo nilipotokea, Dajeni mami siku naombea, ishi kwa pamoja mawazoea, msije kutengana mwanenu mtapotea.
Thanks mami and daddy, kila siku naombea muishi vipamoja cause nimewazoea, kija kutengana mtoto wenu mtapotea. Naomba vumilie kwa hii hali yangu, nimechagua mziki cause ndo kipaji, Arusha nitarudi, niko ndani natafuta, naogopa kuuza duka.
Yangu kipaji changu natafuta yero kuuza duka.
Hii Republic ina maana unajua. Hii Republic ina maana. Alafu baadaye
Afu yumo marehemu ujue.
Mwanangu.
Yeah,
Yeah. Golden Jacob Mgunda, Mungu amlaze mahali pema.
Yeah.
Alijitoa sana. Nikupe historia ya hii nyimbo.
Yeah.
Wakati tunaenda kurekodi, kwanza mimi nimekuja Dar, nilikuwa namsikia Godzilla. Lakini sijai kumuona kwa sababu hakuwa na video.
Yeah.
So mimi mara kwanza nimefika Dar, usiku wake walikuwa wana perform club moja hivi.
Yeah. Yeah.
Ambao walikuwa ni Tip Top wanazindua album.
Yeah.
Ndo mara ya kwanza nimefika naona bana huyu ndo Chege. Bana huyu ndo Mwasiti bana kweli da kutamu. Wakati tumemchukua Godzilla, mimi nilirekodi vipande vyangu kabaki chorus ya Godzilla. So tunaenda tulikuwa tunasikiliza muziki ile nyimbo kwenye gari.
Yeah.
Godzilla tumemchukulia Msasani.
Yeah.
Tunafika paka Masaki, nakumbuka alinunua soda na vitumbua. Marehemu akawa anakula.
Bwana.
Au sio bwana?
Yeah, Yeah, sure.
kwa tumefika studio. Ndio niliona yule jamani mnoma.
Yule tena mzee wa freestyle yule.
Dakika 10 ndo shughuli aliyoifanya ambayo inaishi milele Hadi leo.
hadi leo. Na ndo ngoma yangu pendwa sana kwa Janjaro.
So hiyo ni historia ya hiyo nyimbo. Na pia historia nyingine kuhusu hiyo nyimbo.
Yeah.
Ni kwamba hiyo nyimbo wakati inatambulishwa redioni na ala ina hit. Nilikuwa sijui kama ina hit. Kwa sababu nilikuwa niko boarding. Hamna TV, hamna simu.
Makongo, uko na ticha wako.
Ize moto wanamuita kaka hapo
huyu jamaa. Mwita mtu wa watu huyu jamaa.
So wakati inatambulishwa mimi sikurelease ile nyimbo. Alitambulisha Makochali.
Makochali.
Mimi niko shule wala sijui chochote. Yeah. So nyimbo ilihiti mtaani kumbe nikiwa sijui chochote.
Umeipata hiyo kupitia Dogo Janja.
Yeah, sure.
Usingekutana nayo ungepata.
Sijawahi kusema popote, nimekwambia wewe.
Au sio baba?
Kwa hiyo nyimbo ni imehiti, mimi sijui.
Amekwambia kwa sababu wewe unaijua afu na umemwimbia kinoma.
Sure.
Ana passion nayo, nimependa.
Salute man.
Bless mwanangu, mimi niko harakatini.
Au sio?
Wewe ni ujumbe gani ambao huwa unapenda kuusikiliza kwenye ngoma za wasanii? Yaani unapenda kusikia maujumbe ya aina gani?
Ujumbe unaopenda mimi kusikia nikija kuangalia kwenye nyumba ya 20% ambao upande wa Mane Mane ina ujumbe kwamba alikuwa hana kitu, yupo nyumbani na mwanamke ni mjamzito. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ilibidi aondoke kwa kumtoroka kwa kutumia ile pesa anayokwenda kuitafuta ili atakaporudi apate pesa ambayo atakuja kumlea yule ambaye alomwacha nyumbani. Umeelewa sijui? Ukija kuiangalia nyimbo ya Professor Jay Bongo, Bongo Dar es Salaam, utalia lia, yani anakuelimisha kwamba kaa chonjo unapoingia ndani ya mji wa Dar es Salaam. Umenielewa sijui? Yaani nyimbo nyingi tu ambazo zina ujumbe ambao unausikiliza unajua yes, hichi kitu ninachokielewa ni kitu chenye msingi.
Kwa mfano, anajua ndo maana tumemchukua,
kuna sijua kama dogo anajua, dogo ndo maana tumemchukua, kuna sijua kadogo dogo anajua, dogo toka dogo janja toka teapi, mtoto mwenye bidii tunamkubali sana. Ya.
Hapo ndo nakuja bado Dogo Janja anasema Dogo Janja mimi kachawa ungaliki, sirushaji ngumi na wachapa tu Hiyo michano sikwapi?
kwa ulimi.
Kwa michano sikwapi. Bablai.
Surprise.
Vipi?
Sio kali.
Haikatai.
Haikatai.
Gudi.
Guda sana.
Nimekubali uchebe mwanangu. Afu na kilamba mchuzi kama mimi. Gudi.
Amani atawala.
Au sio?
Sana.
Unajua sauti ya muuni ilikuwa kubwa sana afu ulipotokea wewe sauti imepungua.
Kwanza kitu story imetoa ngeta. Mbona mambo ya ngeta? Alafu kidogo nakuja kusikia sauti ndio maana nikasema surprise.
Bwana. Huyu hapa mwana Dogo Janja kutoka A-Town pale.
Bwana Kwanza ngoma naikubali. La la la.
Le le le.
I give you my life.
So I give you. I'm living my life. Yeah.
Thank you Lord. Baba na mama wamenileta kwenye dunia.
Hey, thank you Lord for the life. Yes.
Japo kuna mengi ninapitia. Bwana pamoja sana.
Bwana umekimbia. Ah, hii ni hatari.
Thank you Lord, thank you Lord. Baba na mama wamenileta kwenye dunia,
Maneno gani ya Arusha ambayo yapo kichwani kwako ya haraka ambao wabongo hawezi kuyajua?
Ni fulu mfululu paka mbulu kwa mama Lulu, ni fulu kinyula ina werani marlanye no tinyatinya no pangani sederebia. Baba.
Nipe lingine.
Lingine ni marlanya baba, no tinyatinya no panga, ni sederebia. Ni fulu mfululu paka mbulu kwa mama Lulu, ni fulu kinyula. Bwana ni sederebia.
Tuwasaidie wale watakuwa wajui.
Hawezi jua hawa baba.
Inakuwa ina maana gani?
Yapo baba, full kinyulani ni yechu yechu, yani iko safi yani. Haina wera. Ni fulu. Ni fiadi yani kitu fulani ilokaa poa sana. Yani ile yote ni kusifia kitu kilivyokaa fresh dingi.
Hebu tuongee na Dogo Janja basi hivyo kichuga yani maneno fulani.
Buda boss, bad man on this thing. Chuga mwanangu sana, chali yangu sana, kujaga chuga kwenye mashow.
Albamu yake unaijua?
Inaitwa Asante Mama wewe. Jana tu tulikuwa naisikiliza ghetto. Inaitwa Asante Mama dingi.
Albamu yake unaionaje?
Chalilu.
Imekaa fresh. Baba.
Vipi dingi?
Mwenyewe huyo Buda boss.
Bad man.
All this thing mamilo. Fulu baba.
Si unaona ni ndugu wangu, unaona.
Unaona ni makitu haya.
Nimeona na wakati mimi nikana mwambia aongee basi tunataka tusikie ile lichuga sasa mwanao huyo hapa.
Unaona? Haikatai dingi.
Bwana we. Ndio yeye chali yako.
Anasema ni marlanyas peperos tenya tenya no panganga.
No pangani sederebia ni fulu mfululu mpaka mbulu kwa mama Lulu ni fulu kinyola baba.
Kaona lulu. Haina kwera.
Haina wera. Tulia wewe. Wanaelewa nini?
Haikatoksi bablai.
Ambie dinki. Mishe nini baba?
Ayente sana si. Mungu mnene.
Chali ananiuliza albamu yako katika mimi ndo chali ninakufuatilia kuliko wote hao machali wengine mboyo mingi bwana anaimba imba.
Kongo magani ni pendo kwenye albamu ya Asante Mama.
Pale baba nimependa kwanza mazako alivyoongea dingi. Bwana hiyo kitu inaitwa
Intro inaliza.
Kweli mbona kaangalia
intro. Mazako kaongea alafu na ile ngoma ulioimba na Khadija Kopa dingi.
Intro inaliza. Mama.
Kuna kitu fulani bwana kileta feelings fulani unajua. Yaani hata ukisikilize unajua Dogo Janja mambo mengi lakini kitu inakuwa inakaa.
Kweli.
Yaani kuna kipindi yani tutakuwa unajiweka fresh.
Mziki wa kuishi.
Yeah.
So albamu limepenya kitaa.
Kuna imekaa vizuri yani kwa mtu mwenye akili. Kwa mtu aliyokaa vizuri akasikiliza mwenye akili. Sijasema kusikiliza ile kurelax, kwa mtu mwenye akili anayekaa akasikiliza. Dingi ile albamu iko vizuri.
Baba watasema tunaleta Warusha.
Bwana wewe umeona eh?
Tusijipakule minyama sana ila tu sisi ni wanoma.
Bwana, nimeona nimwambia chali yako tumekuja kutafuta hela dingi.
Hatujaja angalia magoro.
Hatujaja na yale magorofa baba.
Kwa liishia hapa hapa lisiendelee hili.
Bwana we.
Wasije wakasema wana nini?
Oh, Wakanda forever.
Bwana.
Kwani kuna kitu cha kuendelea kuongelea chali yako?
Umetisha, umetisha Chalilo, bless up sana.
Kijana wako unamjua? Hujamuona ona huko?
Sijamuona ona. Sijamuona.
Hujamuona.
Yeah.
Jitambulishe.
Mimi naitwa Dogo Janja.
Dogo Janja.
Ya.
Ah, okay.
Ni mwanamuziki.
Jina hilo limekuja kuja.
Ah, limekuja kuja.
Jina limeshakuja hilo.
Limekuja kuja. Unajua sisi tena umri umeenda,
Kweli.
Kweli?
hatufuatilii fuatilii sana ya.
Kweli.
Okay.
Nipo naye hapa bwana.
Ah, basi vizuri sana. Hakuna shida.
Mwanamuziki mzuri tu huyo hapa.
Nimefurahi. Dogo Janja ni maarufu sana hilo jina. Yeah.
Asante sana baba.
Yeah, sawa, hamna shida, tuko pamoja.
Asante sana.
Yes.
Anajiitaga Dogo Janja, mimi kacha wa ungaliki, sirushagi ngumi na wachapa tu kwa ulimi.
Acha waungaliki, sirushagi ngumi na wachapa tuko ulimi.
Sawa kabisa. Namsikiaga?
Ila mzee hata urushagi ngumi.
Hapana, mimi sirushi ngumi.
Unawachapa tu kwa ulimi, yani kwamba hapa umekosea bwana.
Kuongea tu, fanya hivi na nini, narekebisha tu. Yeah.
Mwambie chochote mdogo mtoto wako.
Mimi kwanza nafurahi kupita hapa kuweza kuniita na kunitambulisha Dogo Janja. Nilikuwa namsikia sikia tu kwenye nani, lakini leo nimemuona live, kwa hiyo nimefurahi.
Kweli.
Sawa.
Kwa hiyo kikubwa, mimi nikutakie kila la heri katika shughuli zako za kawaida.
Inshallah.
Hakuna shida, tuko pamoja sana.
Inshallah baba.
Asante sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana mzee wangu.
Asante sana. Nashukuru. Asante, kila la heri.
Asante sana. Haya.
Asante sana baba.
Haya.
Unaona hii nembo ya mtaa.
Wewe tena au mimi?
Ah, kumbe ni wewe. Unaongelea nini usije nikadandia mada mkuu?
Ulikuwa unasema?
Da bana, mimi hapa nilikuwa naenda Kariakoo, lakini nilivyomwona Dogo Janja bwana, safari zangu zote nimekatisha.
Dingilai, dingilai.
La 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 le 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 le.
Ah.
I'm living my life. Oh, I'm appreciate sana brother bwana hapa.
Na wewe tena?
Namkubali sana.
Aje si kaka.
Mbona unatetemeka?
Vipi kakasi?
Fresh.
Haikatoksi. Ya wapi?
Ni kweli kutokea hapo hivi ni aje Mwenge.
Wapi? Mwingi, uchuga wapi sehemu gani?
Chuga pale ni aje Tejo.
Tejo. Kwa Giriki au kwa Makichwa mbaya?
Kwa Giriki kule Murumbu yenyewe hapo Meka.
Bomani.
Kwa kina Mbabe pale nikacheka.
Kwa kina Abdalla Ali Mbabe. Bana huyu ananitajia nini? Ananitajia nyumbani kabisa.
Wewe
Si ndio?
Chalilo.
unamjua huyu?
Namjua Abduli.
Umemjulia huku town hapo.
La so town mamtaa.
Kwanza nakwambia Abduli.
Ni Abduli huyu?
Abduli.
Wewe umemjuaje kwanza?
Sasa namjua kuanzia mamtaa brother.
Chukua usiache dondoke kwanza.
Mnakaa naye mtaa mmoja. Mnakaa naye mtaa mmoja.
Mtaa mmoja.
Mtaani kwao pale panaitwaje?
Singarna.
Space Ngarna pale, ukitoka pale unaendaga pale kwa manani unapajua pale Makayai.
Makaye namjua yenyewe.
Unamanya vizuri.
Si ndio babake?
Anauzaga ile chubuku ile.
Si ndio?
Basi bonga na mwanao huyo.
Masheri yenyewe.
Vipo jamii si visididi na vidunduri dingi.
Baba, si ni kweli.
Dar es Salaam vipo visididi na vidunduri.
Sasa ndio hivyo wenyewe tunaunga babake.
Au watu wanashoia shoia.
Si ndio babako?
Kweli bablai.
Ni kuwachukua tu hapa mnano.
Nakubali kimbiza. Ida ni ya kwetu machali wa chuga watu wa kitu wote na tuna mjini wa kwetu.
Si ndio?
Au sio?
Haiko kweli.
Amini katika mbishe zako chali yangu. Hii jua siku moja utakaa kwenye kivuli, au sio?
Hamna noma yani.
Hamna kwere baba.
Baridi.
Pambana dingi.
Oa Dingi.
Shukrani sana mwanangu, au siwe?
Oa, shukrani sana hapa, nataka tupige pia na picha kwanza hapa, selfie.
Hamna noma mwanangu. Kuonesha utaalamu mmoja. Au sio? Acha nikuongezee ufa moja na Motown.
Pamoja hapa.
Au tuongeze na ofa ya gari la Wasafi?
Ya pili ya Wasafi.
Eh? Au sio?
Wadingiai,
Bwana barida
Bless sana mwanangu.
fresh fresh
mwanangu Oji.
Hamna noma.
sana bro.
Chalilo, hamna kweli baba.
Pamoja. Oji.
Na kweli nipo yenyewe nasikiliza kwa kati na kina Mbabe si unamjua?
Haikato. Hamna kweli ase.
Akina Abdul yani.
Maelekezo imeisha baba.
Haiko kweli.
Haina kwele.
Sasa
Abduli.
Tunakwambia maele imeisha maele.
Ai ya Abduli.
Kilegeze, kilege, ge, ge, ge,
Buda boss. Napenda venye nikiloga out, nikirudi tamte niko tight. Ndo maana wanaona mimi na faidi. Back it up baby, nipe tena na zaidi.
Town ya kwetu tuna survive by any means. Si ndio man?
Ndio, ndio mbabe.
Nikuache uende au nipige nayo story?
Tunabonga safi.
Unamjua nani?
Nani?
Dogo Janja.
Dogo Janja namsoma.
Unamsoma vizuri?
Ndio.
Unaweza ukamuelezea Dogo Janja ni mtu aina gani?
Dogo Janja mimi namsoma ile kama mwanaharakati.
Anatetea haki za
Yes. Anatetea haki ya jamii, masuala ya jamii, watoto nini. Safi.
Unafikiri hizi jitihada zake za Dogo Janja kuwa mwanaharakati wa kutetea haki za vijana zimefikia wapi, kwa asilimia ngapi?
Ndio. Anajitahidi, anajitahidi. Anajitahidi sana ni kwa mwelekeo wake. Siwezi nikampa asilimia nyingi sana, labda kwenye 50-50.
Ni haki gani ambayo unakumbuka Dogo Janja alishaitetea na mpaka wewe mwenyewe ukasema jamaa mwanaharakati?
Sasa masuala ya watoto na wasiokuwa na mababa wala mama, mayatima, nampa big up sana.
Alijitahidi sana.
Alijitahidi sana.
Na hilo swala wewe unamwambiaje aongeze nini?
Aongeze bidii tu kwenye michakato yake, mambo yatanyoka.
Mwanaharakati nguli ambaye tunamtegemea.
Ndio.
Mwambie kupitia Wasafi TV.
Nimwelekeze vipi sasa?
Mwelekeze sasa bwana, mimi nilifurahi sana zile harakati ulizozifanya za kutetea
Jamii.
Dingi.
Bidi leo aonyeshe juhudi.
Si huyu hapa mwambie.
Dingi lai.
Niambie mbabe.
Vipi baba?
Show kali mwanetu.
Umeona mwanaharakati?
Chuga. Niambie Chuga.
Kweli babla gudi.
Mule mule mwanangu.
Si ndio? Haikatai.
Haikatai mwanangu. Big up sana mwanangu, endelea harakati zako nimezikubali mbabe.
Nakubali damu yangu. Shukrani. Kweli kweli.
Endelea, Mungu atakusaidia.
Inshallah.
Piganie vijana.
Nakutakia kila heri. Piganie vijana.
Ya, katika swala la kupigania vijana, mwaka huu kuna watoto ambao nimeweza kuwalipia ada ambao wako shuleni kama ulivyosema napigania vijana, au sio bana?
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Na mwaka jana shule ambayo mimi nimesoma, au sio, nilipeleka ndoo 26 za rangi na mabati pisi nyingi sana, ambapo sasa hivi hawa wanasoma vijana, au sio?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Kwa harakati zako.
Katika harakati pia tumeweza kujenga shule kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Kenan Kiongozi.
Ndio. Ndio.
Katika harakati hiyo ni kwamba zege unapiga mwenyewe, au sio bana?
Ndio. Ndio, ndio.
Tumepiga zege katika harakati na tunavyoongea shule imekamilika, wadogo zako wako shule.
Ndio.
Kwa hiyo mwanangu, mimi sitaacha harakati.
Wanasoma ni harakati yani. Big up sana ni Mungu atakusaidia kwa juhudi zako mwamba.
Yeah.
Hani rula ni
Rula, Mungu kapenda hilo kweli, hamna noma damu yangu.
kapenda ni big up sana mwamba.
Acha mwanangu nikaendelee na harakati, au sio?
Au vipi? Mule mule mwanangu tunaishi.
Haina noma mwanangu, harakati zinaendelea.
Safi safi tunaishi mwanangu.
Haina noma.
Harakati ziendelee.
Harakati zinaendelea.
Poa poa mbabe.
Harakati zinaendelea mwanangu.
Ndugu yangu yule.
Ndugu yako?
Amini.
Mnajuana?
Hamna anijui sema ile.
Ndugu kabisa wa damu.
Hapana. Bibi yake mimi yani ndugu yangu.
Oya, eti jamaa anasema bibi yake Dogo Janja ni ndugu yake.
Ya ya kweli.
Kabisa. Bibi yako anaitwa nani?
Bibi yangu Mdalamboja. Mdalamboja.
Abdalla Mboja.
Mdalamboja.
Mdala Mboja.
Mjukulu wa Mboja.
Ya, kumbe unajua ni mwari.
Umware.
Vipi?
Mwaswa varikiri.
Wabarikile sana yani.
Musi.
Dijole.
Wahaika.
Pale pale mwenyeki Idi.
Kwa kemerwani. Idi msinga wanika.
Msinga harakwala babu ndio kumanyire. Kwa ora ni babu yani.
Nipamanyire. Ara mkuku.
Ni babu yani kabisa.
Chobo ya mwen, makumbusho.
Ama kumbusho nini fundi seremala au roho yao.
Oh. Mulungu akuvike Mungu.
Aise, asante sana Mwenyezi Mungu kweli abariki kweli kazi ya mikono yangu niendelee, unajua kabisa yani.
Uri mlangi.
Valangi tumware.
Tumwari yani nojio kwankaika si unajua.
Nimefurahi sana. Nadhani tumekuacha mbali sana.
Mimi niko hapa hapa.
Japo sio kivile ila upo.
Sio kivile.
Basi ndio hivyo.
Ni ndugu yangu huyu kwa maelezo haya ambayo ametoa.
Ni kweli kabisa.
Aliyemtaja babangu mimi mzazi ambaye ni marehemu sasa. Mama yake mzazi ambaye kwenye uzao wao yeye ndo mtoto wa mwisho, babangu mimi kwao ndo wa mwisho na mimi kwetu ndo wa mwisho. So aliyemtaja ni bibi yangu mzaa baba direct kabisa. Kama ushasikia Jukulu wa Mbonya ile kwenye My Life ile wa Mbonya nene namba moja na wazazi vane mjukulu wa Mbonya mimi namba moja.
My life mjukuu wa Munya.
Yeah.
Ndo maana yake kumbe ndo
So mjukulu ni mjukuu. Mdala ni bibi. Mosi ni babu. Mtavana kijana.
Kijana nguvu kazi. Yeah.
Msinga toto.
Mtoto.
Naelewa?
Sema ina maana mbili. Msinga ukisema msinga si unajua unaweza kusema piskali si unajua.
Najua. Kwa mwindi arama kai msinga ya boa kai.
Hapo kweli yani, hapo kweli.
Sasa naelewa yani una mtoto yule alivyonuga huyo. Ndio hiyo. So nimefurahi ase.
Kweli. Au sio?
Wape hai sana home. Sibeni nipige picha mwanangu nikienda kumuona bibi.
Nakubali ndugu yangu. Da ukimuonyesha mwenyewe anipinge yani ananielewa ile ile yani.
Tamwambia. Naambia bibi bana nimekutana na nani? Na msinga wanika.
Msinga wa Mbova. Mbova la Saidi.
Are mbova mbova ne musinga wa shule mbova mbova.
Mbova la Saidi. Mbova la Saidi.
Dembo yole mbova mbova.
Mbova kweli ameonekana leo.
Mwanangu. Au sio?
Au sio?
Ndio maana tunasemaje, kitaa kinamishe kibao.
Ama chama seke mandindindi. Nigga siwezi kipretendindi. Usiwasikize mapimbimbi. Mama acha kuchomesha kama indindi.
Nyanda ule mwala he. Ule mwala sana nyanda wane. Uliho. Jamile mokene.
Ongea na Dogo Janja. Dogo Janja unamjua?
Dogo Janja.
Au labda unataka kusema Dogo Janja siku nikikuona.
Nyanda wane ule ni bona ene.
Maana yake nini hapo?
Mtoto wangu au kijana wangu unaniona lakini.
Ndo Dogo Janja. Endelea kumwambia.
Ya, ule ni bona ene nyanda wane. Na leo na Dar es Salaam maeneo ya makumbusho. Ule mwala sana.
Mola sana.
Jago kaya. Uleho.
Vipi kamanda?
Shwari, nashukuru Mungu.
Unashukuru nini sasa?
Nashukuru Mungu. Wabeja seba.
Wabeja seba. Wabeja wabeja wabeja.
Nashukuru Mungu
Lakini unamjua unayeongea naye?
wabeja seba. Na inawezekana wakule kule inawezekana. Mbona anakuja kivile vile?
Naona mmechangamkiana kama mnajuana, alafu unajua sisi tuna rekodi, tunajaribu kuwa serious kidogo.
Yani
Kama umjui naomba umwambie aondoke, tuendelee kufanya kazi, maisha mengine yaendelee. Nikajua wewe upo naye ndio maana nikakuacha.
Hapana, mimi simetokea hivyo.
Basi mwambie aondoke tufanye kazi.
Koni chimbe.
Chimba tu hivyo. Wanasema uchimbe si uchimbe kaburi huko.
Haya mwanangu, mimi nachimba.
Tuendelee na shughuli wewe. Au ulikuwa unataka kumwambia chochote labda ili akichimba asirudi?
Kachimbe kaburi huko.
Nikachimbe kaburi.
Asituingilie kwenye shughuli zetu.
Ya.
Mwambie basi tupo kwenye shughuli hapa.
Tulikumile mo. Jaga nyanda.
Nani jaga nyanda? Haya mimi na jaga nyanda.
Jaga.
Mimi na jaga nyanda.
Tayari nashukuru sana. Na mimi niko kwenye mambo yangu nipo.
Poa mwanangu, wape salamu basi watu wako hao.
Haina shida makamanda wangu.
Wape salamu.
Umeenjoy show, hujaenjoy wewe mwenyewe?
Da, hii show ni kubwa.
Safi sana.
Hii show ni kubwa mwanangu.
Nime experience kitu kikubwa sana leo.
Ume experience kitu gani?
Kuona mtaa unakuchukuliaje thamani yako kwenye mtaa.
Sema umeua huko.
Mtu mzito kumbe mimi.
Kweli mwanangu, nimekubali.
Najua, unaona?
Hiyo imeenda hiyo.
Yeah, so streams ziendelee, watu waendelee. Link iko pale kwenye, mnasema nini wazungu?
Kwenye bio. Ni bio au bio?
Bio bio.
Hivyo hivyo.
Sasa hapo kwenye maboko likolo inabidi wewe sema bio na kwenye bio.
Bio.
Au tu yani unakuwa umekosea.
Bio.
Mimi nimepatia. Kama mimi nikipatia unakuwa Kwa tunakuwa tujapaisha.
Ni kweli.
Au sio? So inapatikana pale, tuendelee kusapotiana.
Asante mama, hiyo kutoka kwa Dogo. Nipigie basi ile ngoma la na mimi mazi lile.
Ninakwambiaje? Wapumbavu na wapuza, hata ukiwa dogo na mimi nitakukuza. Sina la kusema la mapicha ya wajuza. Uko na badman boy sio sharo toka uza. Takupika utaiva ama good cooker.
Ishi hapo hapo. Shindulia mwanangu, inapatikana kwenye albamu ya Dogo Janja.
Usimalize.
Asante mama.
Ambia
Unakosa hii unakuwa unafeli kabisa. Dingi.
Bablai.
Tumemaliza.
Nimefurahi sana kuwa kwenye show mwanangu.
Oji.
Kuna kiskani chetu cha game hapo. Acha nikacheze PS kwanza.
Imeisha hiyo.
Bless sana.
Tumia mtandao wa Airtel Super 4G ili uzidi kuenjoy. Alafu uzuri ni kwamba ukiwa na smartphone yako ukinunua bando la Airtel la Super 4G unapata double bando. Sasa unasubiri nini wakati Airtel wanafanya kile ambacho wewe unakipenda? Airtel, the smartphone network, nembo ya mtaa Motown Sanya.
Motown Sanya. Motown Sanya. E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.